العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله ودام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tunaendelea na darsa ya kitabu chetu cha saum. Leo tukiwa katika darasa ya 29, nasema pathalithan al-ighma wa sukri. La pili na la tatu ni kughumiwa na ulevi. Mwanzo ilikuwa aljunun, wazimu. La pili na la tatu ni ighma na sukri, kughumiwa na ulevi. Ama binisbati lilighmai wa sukri falaha halatun, kwa mnasaba wa hili kughumiwa na kulewa ulevi una hali nyingi. Mtu akija kapatwa na hivi vitu viwili hivyo vikampata yumo ndani ya mchana wa Ramadhani au mchana wa saumu. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an yataadda bihima wa yaumma nahara kullahu. An yataadda ni kufanya kuchupa mpaka kwa vitu vilivyo, lakini nasema kufanya upasito, yani kufanya kama jeuri, manake kufanya kuchupa mpaka bihima kwa vitu vilivyo, ighma na sukri, wa yaumma nahara wa yaumma nahara wa yaumma nahara kullahu, ikienea mchana mzima yeye kaghumiwa, au mchana mzima yeye yumo ndani ya ulevi. Ai in taamada shurba alkhamri, ikiwa amekusudia kunywa mvinyo, yani kunywa ulevi, wengine wanasema shizi, kabla alfajiri, kabla alfajiri, au taamada istimala hububi mukhaddarati mathalan, au akawa amekusudia kutumia chembe haba zenye kulevya. Kuna tembe kama wateja wanapotumia, naenda pharmacy wanachukua tembe nyingine za kulevya. Mathalan, kwa mfano, tusabibu dawkhata wal ighma, tembe kama hizo kumfanya mtu kudhalilika, akadhalilika na kughumiwa. Kabla alfajiri akatumia vitu hivyo, fayastamiru mughma alayhi, ikaendelea kule yeye kuwa ameghumiwa kutoka na fahamu, au sakarani, au kwamba ni mlevi, min alfajiri, kutoka alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuchajua. Fahadha yubtilu sawmahu bil ittifaqi, hii inabatilisha saumu yake kwa ittifaq ya ulama, kwamba mchana mzima yeye kapitiwa, yuko ndani ya nishai zake za ulevi au za kuhukumiwa, na akawa amekunywa ulevi huo, ametumia vitu hivyo kabla ya alfajiri, na mchana wote ukapitia yuko katika hali hiyo, saumu yake batil bil ittifaqi, kwa ittifaq, li'annahu ta'adda bihima, kwa sababu yeye kachupa mpaka kwa vitu hivyo. Wa amma nahara kullahu, na ikawa imeenea mchana wote. Wayajibu, na ni wajibu, qada'u ma fata bil ighma'i, kulipa vile mfutu vile kwa kuhumiwa, ile lompita yeye kahumiwa na jibu alipe. Li'annahu naw'u maradhin, kwa sababu kwa kuhumiwa ni sampuli kama ni ugonjwa. Hapa anazungumzia kuhusu kule kuhumiwa. Fandaraja tahta neno lake Mwenyezi Mungu, faman kana minkum maridha, yule atakayekuwa katika nyinyi mgonjwa. Na hii ighma ni sampuli ya ugonjwa. Kwa hivyo mgonjwa akiumwa ndani ya Ramadhani, siku ambazo mwana ugonjwa hakufunga, akipoa baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani atazilipa zile siku. Basi na hii ighma ndio hivyo hivyo. Wa inma, hakika si nyingine, sakata qada'u salati litakaruriha, kwa sababu imepomoka imeanguka kulipa swala, kwa sababu swala inakaririka kila siku, swala ipo. Kwa Kwa hivyo imeleta takhfifu, Mwenyezi Mungu kupitisha huruma kwamba mtu swala asirudishe, lakini hii saumu mwaka mara moja, mwezi mmoja tu, alafu ayyama maadudat. Tayib, alhalatu thania, hali ya pili, alla yataadda bihima, ile ya kwanza wakachupa mpaka, akafanya maksudi kuchupa mpaka. Hii ya pili, alla yataadda bihima, kwamba hajachupa mpaka, hajakusudia. Wala ya umma nahar, na ikawa pia haijaenea mchana mzima. Wadhalika, na hilo anapiga mfano sasa, bi an yakuna tasahara wanawasoma, mtu kwanza amekula daku na akawa amenuia kufunga, fa akhtaa, akakosea sasa, washariba khamran, akanywa shizi, yani akanywa mvinyo ulevi, yadhunnuhu dawaan, yakidhania kwamba ile ni dawa, au shariba dawaan, au amekunywa dawa, la yaarifu annahu yusabibu lighma, lakini akawa hajui kwamba dawa ile inasababisha kupatwa mtu na ighma, kughumiwa. Fahasala lahu baada niyati wa baada alfajri, ikapatikana baada ya kutia nia, kwa tia nia kufunga, kisha ikapatikana na baada ya fajiri ighma, baada ya fajiri ikamjia sasa ile ighma, kughumiwa, au sukrun, au kamjia ule ulevi, nishai zile, lam yata'ammadhu, akawa hajakusudia lakini kule kulewa, walam yakun bikhtiyari, wala kufanya kwa khiari yake, kanywa kitu kadhania maji, kumbe ulevi, kala dawa zenye kulewesha, yeye kafikiri kwamba ni dawa, kumbe ni ulevi. Walam yakun bikhtiyari, ikawa haikuwa kwa khiari yake. Au lam yaumma al-ighma'u jamia an-nahar, au kule kughumiwa kule kulomfanyia kama kutoka na akili akatoka na fahamu, ikawa haikuenea mchana mzima, imempata lakini kuna wakati akazinduka ndani huo mchana. Bi an istamarra sakarana, ikamendelea sakarani, yeye ni mlevi, au mughma alayhi, au kutokwa na fahamu ya kughumiwa, ila dhuhuri mathalan tokea asubuhi yeye katika ulevi au ighma mpaka wakati wa dhuhuri. Thumma afaqa, kisha akazinduka akarudi akawa sahi. Fasawmuhu lidhalika alyawmi sahihun, saumu yake kwa siku hiyo yeye itahesabiwa kwamba ni sahihi, haina matatizo. Liannahu lam yataadda bihima, kwa sababu yeye hakufanya upasito, yani hakupituka mpaka kwa vitu vilivyo, sio kama akakusudia kulewa, kukusudia kule zile dawa za kulewesha za kumfanyia mpaka ahumiwa. Walam ya umma jamia nahari, walam ya umma jamia nahari, na haijaenea mchana mzima. Walam ya umma jamia nahari, ikawa hiyo ighma au ile sukr haijamfanya kuenea mchana mzima, basi saumu yake itakuwa sahihi. Fa fi hataini alhalataini, katika hizi mbili hali hizi, yakunu saumu sahihan, saumu itakuwa ipo sahihi. Idh lam yataadda, kwani yeye hajakusudia, hajafanya makusudi kuchupa mpaka. Walam ya umma jamia nahari, na wala haikuenea mchana mzima kule ighmai wala ile sukri. Wa hadha huwa mu'tamadu Shafi'ia, na haya ndiyo lenye kutegemewa katika dhehebu la Imam Shafi'i rahimahullah. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, amesema wal adhharu, na kauli iliyo al-adhhar, anna al-ighmaa la yadhuru idha faqa lahdhatan min nahari, ighmaa haidhuru, akaja kazinduka muda mchache tu ndani mchana, na yeye kapata na ighmaa muda mchache tu akazinduka na akawa anafahamu zake, haidhuru, saumu yake ni sahihi, ikiwa hapo nyuma yeye alitia nia kabla alfajiri. Wal adhhar, na kauli al-adhhar, kauli ya adhhar anna al-ighma, kwamba ighma kugumiwa, la yadhuru, haidhuru, idha afaqa, atakapozinduka, lahdhatan min nahari, muda mchache tu, lahdha ni muda mchache tu, akazinduka kana akili zake sawa sawa, basi katika mchana wake ule haidhuru. Hiyo kauli adhhar. Na mukabili adhhar kwamba somo yake batil, imebatilika, lakini huwa ni kauli nayo kawi na nguvu, lakini hii ina nguvu zaidi. Kwa hivyo hii ikimtokezea mtu akitumia kauli hii, haina shaka somo yake ni sahihi. Alhalatu thalitha, sasa hali ya tatu, idha taadda bihima, akikusudia mambo mawili hayo, akachupa mpaka mtu kufanya upasito, kufanya kama jeuri, kuchupa akatumia maksudi vitu vya kusababisha yeye kupata na ighmai au kulewa.
Walam yaumma jamia nahar, lakini haikuenea mchana mzima, zile nishai za ulevi hazijapatikana mchana mzima, au ile ighmai kupatikana mchana mzima. Bi an afaqa wakati wa dhuhuri, mfano mathalan akazindukana wakati wa dhuhuri, min ighmai, kutokana na kuhumiwa kwake, au min sukri, au kutokana na kulewa kwake, alladhi ambayo taalla fihi, ambaye yeye amechupa mpaka ndani ya vitu hivi. Hajaleta bado jawabu yake. Alhalatu rabi, hali ya nne, alla yataalla bihima, kwamba hajakusudia kwa hivyo vili. Wa amma jamia nahari, na ikiwa imeenea mchana mzima. Wa amma jamia nahari, na ikiwa imeenea mchana mzima, yani nishai zile ulevi ule mchana mzima, yeye muda ulevi, au ighma mchana mzima. Vifungu hivi mtu avipeleleze, vimo ndani ya rekodi, atavisikiliza ndani ya YouTube. Wale waliokuwa hamo ndani ya grupu langu, kuna grupu nalo la wanaume mbali na wanawake mbali, aliyekuwa haimo ndani ya grupu basi arudi tena ndani ya YouTube, ataziona, atazisikiliza kwa uzuri, atafahamu. Sasa naye mwenyewe akaandika. Sasa hivi fungu cha tatu na cha nne kakirudia tena, anasema alhalatu rabia, hali ya nne, alla yataalla bihima, kwamba yeye huwa hajachupa mpaka kwa vitu vile, katika kule kula kitu cha kumfanya aghumiwe au kunywa cha kulevya ikamfanya yeye alewe, sasa awe na nishai za ulevi. Wa amma jamia nahari, ikaenea mchana mzima, hii hajakusudia. Ile nyingine akakusudia, lakini akazindukana mchana. Hivi hukumu zake zinakuja mbele hapo. Hadhani alhalatani, hizi hali mbili hizi ilikuwa hatani alhalatani, au inaweza kuwa kusema hadhani athalitha warabi, ya tatu na ya nne, ya tatu na ya nne, fihima khilaf, hapa kuna khilafu za wanazuoni baina ulama Shafiia, tena baina ya ulama wa Kishafia, Ibn Hajari والرملي والخطيبي وغيرهم. Sheikh Ibn Hajar al-Haytami na Imam Ramli na Imam al-Khatibi Sharbini wa ghairihim, na wengineo. Minhum man qala sawmuhu lidhalika al-yawm batilun, kuna anasema saumu yake siku hiyo itakuwa imebatilika. Wa minhum, na katika hao, man qala sawmuhu lidhalika al-yawm sahihun, kuna aliyesema saumu yake ni sahihi. Yule ambaye hali ya kwanza kule ya tatu kwamba hajakusudia sa kutumia hivi vitu ikamfanya aghumiwe, ile nyingine kumfanya yeye alewe, lakini akazindukana mchana kwa mfano, na kule kughumia kwake na kule kulewa kwake, ambayo yeye kakusudia sasa kufanya kitu hicho katika kule kulewa kwake kule. Na hali ya nne hajakusudia kutumia vile vitu vimfanyia aghumiwe au kutokwa na kuingiwa na ulevi, ile kutumia kitu cha kulevya, lakini imeenea mchana mzima. Hukumu yake vitu vile hivi, mambo mawili hayo, hukumu mbili hizi. Anasema hatani alhalatani athalitha warabia, tatu na nne, fihima khilafu baina ulama Shafia, kuna khilafu baina ulama Shafia, Ibn Hajar wa Ramli wal Khatib wa ghairihim. Minhum man qala sawmuhu lidhalika al-yawm batil, katika hao kuna anayesema saumu yake ya siku hiyo ni batil, katika hukumu ya mambo yote mawili haya. Wa minhum, na katika hao anasema qala, amesema saumu lidhalika al-yawm sahihi, saumu yake iko sahihi. Fa in qulna bil butlani, sasa tukisema kwamba saumu imebatilika, wajaba alayhi qada, hataambua mtu huyo alipe ile siku. Wa idha qulna, na tukaposema bi adami al-butlani kwamba saumu ikubatilika, fa sawmuhu sahihun, saumu yake itakuwa ni sahihi. Hayo ndiyo majawabu. Kisha sasa chini huku kwenye taaliq katika aliposema kwamba katika hali ya nne, alla yataada bihima wa amma jamia nahar, ikiwa hajakusudia hajachupa mpaka katika mambo mawili hayo, yani katika kule kutumia kitu kikamfanya yeye ahumiwe au kitu cha kulevya kikamfanya alewe, akaja kusudia vitu hivyo. Anasema madhhabu Shafiia wal Malikia wal Hanabila, haya ni madhhabu ya Imamu Shafi na Imamu Malik na Imamu Ahmad bin Hanbali rahmatullah alayhim. Idha ughmi alayhi jamia nahar, akighumiwa mtu mchana mzima, mtu akighumiwa mchana mzima, batala sawmuhu, saumu yake imebatilika. Madhehebu ya matatu. Wa inafaqa ba'dahu saha sawmu, Mchana uko hakupita wote, akaja kazinduka kidogo, japo muda mchache tu, somo yake sahihi. Iktifaa biniyati ma lifaqati fi juzi. Kwa sababu gani? Aliyekutoshelezeka na nia aliyoitia kabla alfajiri na kupatikana kuzindukana sehemu ndani ya huu mchana kwamba alikuwa yuko hadhir sahihi. Liannahu fi listilai ala alaqli fawqa an-nawmi wa duna jununi, kwa sababu kuhukumiwa huku imekalia kati. Liannahu fi listilai ala alaqli, huko kuna katika kukalia juu akili, fawqa an-nawmi, juu ya usingizi, wa duna jununi, lakini chini ya wazimu. Hii ulevi na huku kuhumiwa imepanda juu kidogo, imetawalia akili, imekuwa juu ya usingizi. Mtu akilala anakuwa kidogo anaweza kazinduka kuliko yule aliyoghumiwa au yule alielewa. Na mtu aliyeghumiwa na alielewa anakuwa chini kuliko aliyekuwa mwendawazimu. Mwendawazimu akili zake zinakuwa kabisa hazipo, zimetoka. Ndio makusudi yake maneno. Falau kunna, sasa lau tumesema inna almustaghriqa fil ighma'i la yadhuru, kwamba ile kughumiwa yule mwenye anazama katika ighmai kwamba haidhuru, kanaumi, tukasema hukumu yake kama kulala. La alhaqna alaqwa, tungetumia ile lenye nguvu zaidi, bil adhafi, kuliko dhaifu. Nayo yenye nguvu zaidi ndio ile wazimu. Walau kunna anna lahdhata minhu tadhuru, lau tulisema kwamba kule kuwa macho kule muda mfupi ule, tukasema akizinduka ataambua saumu yake sahihi. Na walau kunna, na lau tumesema, Maliki amesema nini? Falau kunna, lau tumesema inna almustaghriqa fi al-ighma, ama yule alikuwa kazama mchana wote umepita yeye kazama katika ighma kughumiwa, tukisema la yadhuru, haidhuru, kanaumi, kama ni usingizi tu mtu. Tumesema nyuma, darasa nyuma, mtu akilala mchana mzima saumu yake sahihi, mchana mzima kalala. Na tukapiga mfano, kuna watu wengine wamelala siku mbili, wengine wamelala sijui amelala mpaka na kutoa kuchukua vitu katia ndani mifuko, ana habari kama amelala mtu huyo. Sasa anapiga mfano Sheikh, falau kunna, lau tumesema inna almustaghriqa fil ighma'i la yadhuru, kwamba yule ambaye kazama kapotea mwili nini, ighma yote imemchukua mchana mzima, tukisema haidhuru. Kanaumu, tukasema tukihesabu kwamba hii tuchukue mfano wake kama ni kulala vile mchana mzima haidhuru. La alhaqna alaqwa bil adhafi, itakuwa tumelichukua jambo lenye nguvu kulitia katika jambo la dhaifu, nalo ndio hilo hiyo ighmai tumeitenda na usingizi. Usingizi ni dhaifu, kwa sababu nyuma tumesema huko usingizi ni dhaifu, hii iko juu ya usingizi, hii ighmai na sukuri. Alafu akasema walau kunna, na lau tumesema anna lahdhata minhu tadhuru kaljununi, na kwamba lahdha ya ighmai itadhuru kama mfano wa jununi. Jununi ikiwa mtu kapata na mchana, kapata na jununi kidogo tu azibu inadhuru, hata kama haijachukua mchana mzima inadhuru. La alhaqna aladhafa bil aqwa, itakuwa tumelichukua jambo lililokuwa jepesi dhaifu tukalikutanisha na kipimo na jambo lilokuwa lenye nguvu zaidi, nayo ndio huo wazimu. Na hii ighma ni kitu kidogo. Kwa hivyo tumefanya nini? Fatawasatna, tukakalia kati na kati. Wa kunna, na tukasema inna ifaqata fi lahdhatin kafia, ikipatikana kuzindukana lahdha, muda mdogo tu ndani ya mchana, saumu yake itahesabiwa. Mlevi na huyu aliohumiwa. Haya ndio mafumo ya maneno ya vitu viwili, kuhumiwa na kulewa. Ikipatikana muda mchana kazinduka na alitia nia kabla, saumu yake sahihi. Na tumesema mambo haya yana khilafu, wengine wanasema sahihi, wengine wanasema si sahihi. Wa madhhabu al-Hanafia, sasa haya ni madhehebu yalikuwa matatu ya Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbali rahmatullah alayhi. Lakini Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi yeye anasema innahu idha nawa sawma min al-layli thumma ughmiya alayhi jamia an-nahari saha sawmuhu, kuhusu kuhumiwa. Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi anasema hakika mtu akitania saumu usiku kisha akaghumiwa mchana wote, saumu yake sahihi. Qalu, wamesema liannaha ibadatun la yubtiluha alhadathu, kwa sababu ni ibada haibatilishwi na hadathi. Maana kusema yule kapatwa na hadathi na kusuka jambo kama hilo haibatilishwi. Fala yubtiluha al-ighma'u, ibada somo haibatilishwi na hadathi, basi na ighmai pia haibatilishwi.
Kalhaji, kama hija. Walianna niyata sahhat fi waqtiha, kwa sababu nia imesihi katika wakati wake. Fataraani alghimau alaiha, basi hii masdari, basi kule kusukia kughumiwa, alaiha, juu ya ile nia mtu, la yamnau saumu yaumihi, la yamnau sauma yaumihi, haitozuia saumu ya siku yake ile kugumiwa juu ya nia yake ile, kati ya nia kisha akaja akaghumiwa, haitozuia saumu yake kusihi, imesihi. Qalu, wamesema waliannahu nau maradhin, kwa sababu hii kugumiwa ni sampuli ya maradhi. Yudhaifu alquwa au yudhaifu alquwa, kudhoofisha nguvu, kudhoofisha nguvu hii, nguvu zake zinakufa mtu akighumiwa. Wala yuzilu alhiya, lakini kughumiwa haiondoshi akili, akili haiondoki. Tukughumiwa sio kama akili inaondoka, akizinduka akili zake pale pale. Hii inaondosha hawasi tul khams, hawasi zake zile, pengine anaweza kuwa hasikii, anaweza kuwa ukimsemesha kufahamu, macho yake anaweza kuwa yako wazi, lakini pengine asione, una mtu kapigwa na butoa, ndio ghima. Lakin man ughmi alayhi Ramadhan, yule aliyoghumiwa yeye na Ramadhan, ndani ya Ramadhani kulu yote, qadahu, atailipa. Adali yaumi alladhi ughmi alayhi fihi lihusuli niyati qablahu, lakini isiyokuwa ile siku ambayo yeye kaghumiwa. Jana mwezi umeandama, leo kaanza mwezi mosi, leo siku ya kwanza kafunga, mchana kaghumiwa. Hii siku ya leo haimo ndani hesabu, hii imesihi kwa sababu kuna mchana kaupata alikuwa sahihi, kisha siku zilizobakia mpaka mwezi umalizike yeye hajazinduka, yuko katika kughumiwa tu. Hizi siku zilizobakia hizi kama 9, 20, kama 28 atazilipa hizi. Hii ya kwanza hii imebainika kwamba alitia nia na ikawa na hii siku kaipata mchana japo kidogo, alikuwa sahihi, kisha ndo akapatwa na hiyo ghimai, atalipa. Tayib, basi ada yaum alladhi ughmi alayhi fihi lihusuli niyati qabla, isipokuwa ile siku ambayo yeye aloghumiwa ndani ya siku ile kwa sababu kupatikana nia kabla yake. Ama ma baada dhalika min alayami fa alayhi qada'uha, ama zile baada ile siku iliyotokea tukio lile, siku zilizofuatia zile atazilipa. Tayib, kisha tukasema al-adhharu, kauli ilikuwa al-adhhar. Hapana, tumesema hapa kuna kifungu kwamba kuna khilafu masala haya, tukasema baina ulama katika hizi hali mbili, mtu kughumiwa na kulewa, kisha akampitia ndani mchana, ikiwa kakusudia, kuna nyingine asikusudie, ile ambayo alikuwa amekusudia ikawa imepita nusu mchana tu, na ile ilikuwa hakukusudia ikapita mchana wote. Sasa tukasema kuna khilafu. Sasa khilafu hiyo al-adhharu anna al-qada yalzamu fi al-ghimai was-sukri, kwamba kauli ilikuwa adhhar kulipa katika mtu akipatwa na ghimai na sukri na kwa ajili ya ulevi lazima alipe. Kauli ilikuwa nini al-adhhar, lakini in istaghraqa an-nahara mutlaqan, mchana mzima ukienea sawa, katumia kwa kuchupa mpaka au sio kwa kuchupa mpaka, ndio mutlaqan atazilipa hizi siku kwa mchana mzima yeye umepita, yeye yumo ndani ya kuhumiwa huko katika ulevi. Walau lam yataaddi, hata kama hakuchupa mpaka, unaona hiyo. Bali annahu la qaila bisihhati ma alistighraqi fi al-ghimai wa sukri, bali hakuna aliyesema kwamba saumu itasihi, hakuna mwanachuoni aliyesema saumu itasihi ikiwa mchana mzima amemchukua ndani ya ghima au mchana mzima amemchukua katika sukri, katika ulevi. Hakuna aliyesema kwamba itasihi hata kama alitia nia kabla hapo. Kama dhakara al-Qalyubi fi hashiyati, kama alivyosema al-Imam al-Qalyubi katika hashia yake. Naam. Wa fi hashiyati Sharwani wa ibaratu Kurdi ala Bafadhil inda qawli shari wa la yadhuru al-ighma wa sukri alladhi lam yata'adda bihi in afaqa lahdatan fi an-nahar. Nasikia maneno haya kwamba ibara ya al-Imam al-Kurdi Na katika Bafadhil ambaye ametilia hashia juu ya Bafadhil, ametilia sherehe juu ya kitabu cha Muqaddima al-Hadramia, inda kauli sharhi, wakati wa neno la sharhi yake amesema wala yadhuru al-ighma'u was-sukru, haidhuru hii ighma, kugumiwa mtu na sukru na kulewa, alladhi ambayo lam yataadda bihi, ambayo mtu hakuchupa mpaka kufanya upasito. In afaqa lahadhatan fi nar, akizinduka muda mchache tu ndani mchana haidhuru, kwa mali leo huko ikiwa kufanya makusudi akuchupa mpaka, na ikiwa kafanya jambo la kufanyia ghumio, lakini si kwa kusudi, lakini ndani ya mchana akaja akazinduka muda mchache, nini hukumu yake? Haidhuru, anasema somo yake sahihi, bora awe amenuia tu kabla. Tayib, ama idha taadda bi, ama ikiwa amechupa mpaka kwa kutumia kimoja hicho kilomfanya yeye aghumiwe au alewe, fayathamu, atapata dhambi, wayabtulu saumuhu, na saumu yake itabatilika, wayalzamuhu alqada'u, na itamlazimu kulipa kwa sababu ile kuchupa mpaka kwake. Wa in kana fi lahdhati min an-nahar, hata ikija kampata ile mishai au ile ighmai, ule ulevi au ile ighmai kampatika muda mchache ndani ya mchana, atapata dhambi na saumu batil, ataambiwa alipe. Wakadha in shariba dawaa muzila lilaqli laylan taaddiyan, na vile vile akinywa dawa ambayo inaondosha akili, dawa kama hiyo usiku, akawa akachupa mpaka kafanya kusudi mambo jeuri kafanya. Fa in kana li hajatin, ikiwa ni kwa haja, fa huwa kali ighmai, kama ighmai itakuwa. Fa in istaghraqa an-nahara batala sawmuhu, mchana mzima ikiwa imemwendea kaingia na ulevi umemchukua, somo yake batil, ikiwa katumia kitu kwa haja, somo yake ikiwa imemchukua mchana mzima yeye ndani ulevi, somo yake batil. Walazima alqada, na itamlazimu kulipa. Wala ithma, lakini hatopata dhambi kwa sababu hajakusudia. Wa in lam yastaghriq zawalu aqlihi nahara, ikiwa haijachukua akili yake kuondoka mchana mzima, imechukua muda tu mdogo, kisha kazinduka akili karudi, saha somuhu, somo yake imesihi, wala qadaa, wala kuna kulipa. Hii kwa sababu katumia kitu kwa ajili ya haja, sio kusudia kuchupa mpaka kwamba kutumia kitu kimlevi ili alewe. Wal khilafu, na hii khilafu ya ulama imeingia katika jambo gani? Fi man afaqa lahdhatan wa huwa mutaaddi, khilafu katika mtu aliyezinduka tu ambaye amefanya maksudi, pale ndio kuna khilafu. Kuna sema somo yake itakuwa sahihi, na kuna wengine wanasema hapana, maana ukafanya maksudi somo yake sio sahihi. Wa huwa kama jaa fi hawashi Sharwani qala, anasema fa'lam, jua shurbu dawa, kunywa dawa, anna shurba dawai, hakika kunywa dawa, ay almusabbib lilighmai au aljununi au sukri, dawa ambayo imepelekea mtu sababu yake kupatikana kuhumiwa au kulewa au kupata na wazimu, na sallallahu alafia. Wa huwa maana taaddi, na ndio maana ya taaddi, maana ya kuchupa mpaka. Fa'lam, anasema jua basi, anna shurba dawai lihajatin, kunywa dawa kwa ajili ya haja, fi thalathu arai mutabayina, ziko rai tatu ambazo zilikuwa zimekalia wazi. Makhudhatu min kalamihim, imechukuliwa kutokana na maneno yao, tasrihan, kwa kuweka wazi, wa talwihan, na kama kugeuza talwihan. Ahaduha, ya kwanza, luzumu alqada'i, kulazimu kulipa. In istaghraqa an-nahara faqat, ya kwanza naambiwa lazima alipe mchana mzima ikichukua, yeye yumo ndani ya ulevi au yumo ndani ya ighmai au wazimu kampata faqat. Wa thaniha, hali ya pili, luzumu mutlaqan, hii mutlaqan, saa imeenea mchana mzima, haijaenea mchana mzima, naomba lazima alipe. Khilafu hizo. Wa thalithu, ya tatu, adamu luzumi mutlaqan, kwamba haijamlazimu kabisa kutumia kulipa. Wa in sharibaha safahan, alafu wa in sharibahu safahan fa fihi hadhihi al-ara'i thalatha aidan, akinywa kwa sababu ya ujinga wake ule, kwa usafihi wake, kuna rai hizi tatu vile vile. Ya kwanza akanywa kwa ajili ya haja, ndio hizo jawabu zake tatu. Hii nyingine kanywa kwa sababu ya upumbavu wake aliokuwa nao, itakuja hilafu hizi tatu.
Ila isipokuwa ana al-akhira, hii ya mwisho hii kwamba adamu luzumi mutlaq, anasema minha dhaifu, hii ni dhaifu, itakuwa dhaifu, haifanyi kazi kwamba haitolazimu kulipa mutlaqan, ataambiwa alipe. Walbaqiyatu qawiyatu min haythu an-naqli, na hizi zilizobakia zina nguvu kwa namna ilivyopokewa. Tumemaliza sasa, nasema warabian wa khamisan, jambo la nne na la tano, alhaidhu wanifasu walwilada, hedhi na nifasi na kuzaa. Hivi vitu vikimzukia mwanamke ndani ya mchana Ramadhani au ndani ya mchana saumu, siku kafunge yeye, saumu yake itakuwa imebatilika. Wa min mubtilati sawmi aidan binisbati linnisai, na katika yenye kubatilisha saumu vile vile kwa mnasaba kwa wanawake, alhaidhu wanifasu walwilada, hedhi na nifasi na kuzaa. Amefunga mwanamke akapatwa na hedhi ndani ya mchana, saumu yake batil. Amepatwa na nifasi kajifungua kazaa, saumu yake batil. Kajifungua jana, leo yuko safi, akasema mwenyewe afunge, maana imetoka damu ya nifasi siku ya pili mchana pale, saumu yake batil. Almar'atu, mwanamke, alhamilu, mwenye mimba, idha qadarat ala sawmi, atakapoweza kufunga, walam yadhurra hamluha, na ikawa haijapata madhara ile ujauzito wake, fayajibu alaiha saumu, imemwajibikia kufunga. Wala yajuzu laha an tuftira, wala haijuzu kwake mwanamke kula huyo mwenye mimba, wa in kanat hamila, hata ikiwa mwenye mimba haijuzu, lakini anaweza akala kwa kuhofia nafsi yake mwenyewe au kuhofia mtoto wake aliyo tumboni, au akahofia yeye na moja na mtoto wake. Hali tatu, na kila moja na hukumu yake. Akihofia nafsi yake ataambua ale, kwa maana mimi nikifunga nafsi yangu nazidiwa sana na huu ujauzito, sheria imemruhusu kula, ataambua alipe. Msikilizane vizuri sana hukumu hii hapa. Hali ya pili pia akahofia nafsi yake na kilichokuwa tumboni, ataambua kula, atalipa. Hizi mbili hukumu yake ndio. Ya tatu mbaki, anakula kwa kuhofia kilichokuwa tumboni, sio kwa ajili ya nafsi yake, ataambua kula, atalipa na atatoa na kibaba fidia, kibaba kimoja kwa kila siku moja. Siku tatu hakula, atalipa siku tatu na atatoa na vibaba vitatu. Hizo ndio hukumu za mwanamke mjauzito. Na mwenye kunyonyesha, mfano ndio huo, ananyonyesha mtoto, anasema mimi nikinyonyesha nikifunga nitadhoofika, nitakuwa siwezi nini kuni, mimi nataka nile ili na mtoto nini, ili nafsi yangu isipate tabu. Ataambua kula na utalipa. Akija akasema nahofia nafsi yangu na huyu mtoto pia, ataambua kula na utalipa. Akisema mimi nakula kwa sababu kuhofia mtoto hatopata maziwa, ataambiwa kula utalipa na kibaba cha fidia utatoa. Ikiwa kafunga kala mwezi mzima, atalipa mwezi mzima na atatoa vibaba mwezi mzima. Hiyo ndio hukumu yake kama mwenye mimba, zinafuatana sawa sawa. Vipi nataka nifahamu kwa uzuri, rekodi zipo kwenye YouTube pia mtu anaweza kaona inshallah taala, akizisikiliza atafahamu masala haya inshallah taala. Basi haijuzu kwa mwanamke ikiwa na uwezo kufunga, haijuzu kwake kufuta kula hata ikiwa na mimba. Wa idha samat, sasa mwanamke akifunga, wa idha samatil mar'atu, atakapofunga mwanamke, thumma tara alhaidhu alaiha, kisha kamzukia hedhi, akaja kapatwa na hedhi ndani mchana, fayajibu alaiha an tuftira, imemwajibu kwake sasa ale. Wala yajuzu laha an tasuma, wala yajuzu kwake kuendelea na kufunga, hata walau tara alaiha alhaidhu qubaila almaghribi, na hata lao imemtokezea hedhi kabla magharibi, baada dakika 5 tu, bidaqaiq, dakika chache, fasawmuha lidhalika alyawmi batil, somo yake ishakuwa batil. Akasema nishakula ng'ombe mzima kabaki mkia, hataki kubaki kile kishudu kidogo kile cha mkia ng'ombe kile, ndio somo ishabatilika. Mungu ndiye alivyokadiria hivyo, wala usisikitike, hiyo ndio rehma. Alafu sikiliza na faida yake. Wa hal tuthabu ala siyamiha lidhalika alyawmi ma butlanihi bilhaidhi fi akhir an-nahari, je, atapewa thawabu kufunga kwake kule katika siku ile pamoja na kubatilika kwake kwa sababu ya kuzukia hedhi mwishoni mwa mchana, imekuja kumpata hedhi, Aljawabu, jawabu, tuthabu ala qasdiha, atapewa thawabu kwa sababu kusudia kwake, haijapita bure bure, si mchezo tu. Mungu atampa fadhila, atampa thawabu. La ala fili, lakini sio kwamba ndio kafunga atampa thawabu kwamba katumia muda wake kutumikia ibada ya saum, lakini ikabatilika mwisho, atampa thawabu. Na thawabu za Mwenyezi Mungu ni bora, thawabu moja tu Mwenyezi Mungu ni bora. Wachila mbali hatujui atapewa thawabu ngapi kwa hadithi ya Mtume ile aliyosema Mwenyezi Mungu kasema katika hadithi Qudsi, ana kullu amali bin adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi, kila amali ya binadamu ni yake mwenyewe katika mizani, ila saum. Saum mimi ndio nitakayelipa. Hajui yote thawabu ya saum. Kwa hivyo thawabu atakuwa anazo. Kwa hivyo aljawabu, jawabu, tuthabu, atapewa thawabu ala qasdiha, kwa kusudia kwake, la ala fili, lakini si kule kufanya kwake kwamba hajatimiza siku. Mithlu shakhsi alladhi salla nisyanan biduni wudhui, kama mfano mtu kaswali kwa kusahau pasina udhu. Mtu anaswali wakati mwingine anasahau kama yeye hana udhu. Thumma ittadaha lahu annahu salla biduni wudhui, kisha kafunuka kwake, kakaa wazi akaona ewe nimeswali mimi sina udhu. Fahal yuthabu ala hadhihi salati allati sallaha biduni wudhuin au la yuthabu? Je, atapewa thawabu kwa hii sala aliyoiswali bila udhu eh? Au hapewi thawabu? Yuthabu ala qasdi, atapewa thawabu kwa kule kusudia kwake eh? La ala filihi wa hakadha, lakini sio kule kuifanya ile swala, kule kuswali sio vile. Mfano wake kama kuna jamaa zamani wakati wa mkoloni hapa kule kibanda maiti kule, wale maiti wasiokuwa na wenyewe wale, kuliwekwa watu pale, maiti kitoka hospitali napelekwa pale, wale wamepewa kazi ya serikali wamsalie yule maiti kisha wamzike. Sasa ile kazi waliopewa kawa hawaifanyi wale, kipelekwa maiti wachukua na zika tu, hawasalii fanya chochote. Ikapatikana habari, na alikuwa mkoloni mzungu yupo hapa, kuna wale watu waliopewa kazi kule bwana haifanyi vile walivyoagizwa. Basi yule akapanga mpango, akienda zake akawaotea tu, ghafla akatokezea. Na wale wakapata habari, du, jamaa huyo anakuja. Si walisimamisha swala ya maiti kama hivi mtakaposikia. Wakasimama wakafunga swala, wasema usalli bila walisema nini? Usalli bila wudhuin wala tahara, usalli bila wudhuin wala tahara walakin nahfadhu almushahara, tunasali bila udhu wala na bila tahara, lakini tunahifadhi mshahara tu. Allahu akbar! Wakafunga swala. Yule mzungu kaja akaona anaswali, hawa walioniambia hawa hawaswali imekuwaje? Sema wanaswali wanamsalia maiti hao sasa hapo. Basi akawaachia. Sasa swala ile vipi? Kwa kule kusudia kwao watapata thawabu na wale? Hapati thawabu chochote. Tena wanapata dhambi, wanafanya mchezo. Swala huwezi ukifanya mchezo huu. Hata ikiwa swala maiti. Uswali huna udhu, utishie kwamba unaswali vitendo vya swala vile utapata dhambi. Haiwezekani. Basi hao walifanya hivyo, wanasema uswali bila nia, Walisema usali bila nia wala tahara, sio bila udhui. Usali bila nia wala tahara. Tunasali bila nia bila tahara, lakini nahfadhu mshahara, lakini tunahifadhi mshahara tu. Allahu akbar, Allahu akbar, ukapiga takbira. Utapata hapati thawabu. Haya, naendelea. Kisha wasema min dhalika almar'atu nufasa allati waladat, mwanamke aliyopatwa na damu ya uzazi. Min dhalika almar'atu nufasa allati waladat in waladat nahara ramadana wa hiya sa'imatun faqad batala sawmuha bilwilada. Naam, anasema wa min dhalika almar'atu nufasa, na katika hilo pia mwanamke aliyokuwa na nifasi, allati waladat, ambaye amezaa, mwanamke huyu aliyezaa huyu, in waladat nahara Ramadhani, ikiwa amezaa ndani ya mchana wa Ramadhani, alifunga yeye. Wanawake wengine wanajitahidi na ujauzito, wanafunga. Mungu awasaidie hawa wanawake, awape nguvu. Basi akiwa amefunga, kisha akaja kazaa ndani ya mchana wa Ramadhani, wa hiya saimatu, na fil hali amefunga, faqad batala sawmuha bilwilada, saumu yake imebatilika kwa sababu ya kuzaa. Wa in waladat laylan, wa in waladat laylan, akizaa usiku, Wastamara biha nifas, lakini ile damu yake ya nifasi ikaendelea ila ma baada alfajiri, mpaka baada ya alfajiri pia. Fasomuha batil, pia somo yake itakuwa batil. Hiyo ndio hukumu yake. Kuna wanawake wengine wanapatwa na nifasi lahadhatan, yani maja tu, mtawanyiko mmoja tu, natoka damu ikisha nakatika. Ikiwa kadhaa usiku, ikisha ikatoka damu pale pale usiku, ikisha kakatika, asubuhi akasema mimi nafunga, akajiweza, somo yake sahihi. Kisha akawa hatoki tena na damu ya nifasi, somo yake sahihi. Wa fi hadhihi alhalati, katika hali kama hizi, yajibu ala almar'ati alqada, ni wajibu juu mwanamke kulipa, wala yajibu alaiha alimsaku, lakini si wajibu kwake kujizuilia. Amefunga mchana, imetokea hedhi, ule muda uliobakia ataambua saumu ishabatilika, ataambua ajizuie, ile si lazima kujizuia pale, bali ni lazima afungue. Kisha fungua, lakini kujizuia si lazima, saumu yake ishabatilika. Wala yajuzu laha an tasuma wa hiya haidun au nufasa, wala haijuzu mwanamke kufunga yeye akiwa mwenye hedhi au mwenye nifasi. Fa in samat ma alhaidhi, mwanamke atakapofunga sasa pamoja na hedhi, yeye ana hedhi akafunga, au nifasi au ana nifasi, damu ya uzazi, athimati, atapata dhambi. Wa hadhihi thalathatu lumuru, na haya mambo matatu, khasatun binnisa, haya yamehusu wanawake. Hadhihi sittatu ashya, hivi ndio vitu sita. Wa khisalu tufattiru saim, na mambo ambayo humfunguza mwenye kufunga. Aljunun, wazimu, walighma, na kugumiwa, wasukuru, na ulevi, walhaidhu, na hedhi, wanifas, na nifasi, walwilada, na kuzaa. Thalathatun khasatun binnisai wa thalathatun mushtarikatun baina rijali wa nisa, matatu yamehusu wanawake tu na matatu yameshirikiana wanaume na wanawake, kama tulivyosikia. Yaliyohusu wanaume na wanawake ni wazimu na kugumiwa na ulevi. Yaliyokuwa yamehusu wanawake tu ni hedhi, nifasi na kuzaa. Naam, tumaliza kifungu cha mwisho, anasema arridatu, kurtadi, manir, naudhu billahi min dhalika, na ni katika jambo baya, makosa makubwa, mtu akartadi akatoka ndani ya Uislamu, naudhu billahi min dhalika. Man irtadda athnaa siyamihi, atakayertadi katikati ya funga yake amefunga, fasada saumuhu, saumu yake imeharibika, wa alayhi alqada, ataambua lazima alipe, in raja ila alislam, akirudi ndani ya Uislamu. Wa hadha bi ijma'i ulama, na kwa ijma'i ya wanazuoni, akirudi ndani ya Uislamu ataambua ile saumu yake ailipe tena, tegemea na ngapi zimepita, ataambua zote azilipe, kwa mwaka mmoja, ya mwaka miwili, mitatu, minne, 10, 20, huyu lazima azilipe zote, taghlidhan alayhi, kwa kumtilia uzito, akome mtu mwingine kufanya mpango kama huo. Pia huyu alortadi, naudhu billahi min dhalika, ikiwa ametayamam, tayamam ni tahara ilikuwa hafifu, alafu akarudi pale pale ndani ya Uislamu, tayamam yake imebatilika. Katika udhu, katika madhehebu ya Imam Shafi udhu wake hajabatilika, kwa sababu mambo ya kutengua udhu ni manne tu. Kwa hivyo hili halimo, usije kambabesha mtu, udhu wake utakuwa nao. Lakini tayamam ni tahara ile kwa hafifa, kwa hivyo ndio atambua imetenguka, imebatilika. Hapa ndio mwisho wa darasa yetu hii ya 29. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah.